Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika hapa kijiji cha Nosuyan ambayo ina matatizo ya maji kwa ukame wa hali ya juu kabisa. Na nyie wenyewe mtaiona hali ilivyo, wananchi wana shida ya maji kubwa sana, mpaka Mheshimiwa diwani ameniandikia, Mheshimiwa bwana kutoka Khatamul Anbiyaa, tunaomba msaada wa maji kwa sababu wananchi wanakosa maji. Leo siku ya tatu, ya nne, ya tano na kuendelea wamekosa maji. Ni hatari ya kufa, ni hatari ya wanyama kufa, binadamu pia. Kwa hivyo sisi tulipopata taarifa hizo tukaitikia wito wa mwenyekiti wa kitongoji hichi, bwana mwenyekiti na mheshimiwa diwani. Tulipopata taarifa hizo tukaamua tuje kuwasaidia na kuwapatia maji. Lakini naomba sana, hakuna kitu kikubwa sana cha kumwomba kama Mwenyezi Mungu atuletee mvua za kheri, atuletee maji ili tuweze watu waishi kwa vizuri. Maji ni uhai. Kisha tumwombe Mwenyezi Mungu atuletee mvua ya kheri. Pia tuwaombe wananchi wote hapa wafanye ibada, wamwogope Mungu, wampende Mungu, wafanye ibada kanisani na misikitini ili waweze Mwenyezi Mungu kuwahurumia. Pamoja na Mheshimiwa Rais wetu aweze kuangalia hali ilivyo hapa. Mkiangalia hali, ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, binadamu, mimea wako wamekauka kabisa. Kwa hiyo naomba sana serikali ifikirie sehemu hii. Bado kuna sehemu tatu zingine umetuambia kuna shida. Kwa hiyo hii maji tulioleta ni temporary ya 2021 lita, ni kidogo, hayatoshi. Lakini tunasema tujaribu tu kusaidia kupunguza makali. Tungeomba sana serikali ishughulikie, na wenye viti mwalilie kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, ili tupate maji kwa wananchi wote. Kwa hali kama hiyo, naomba pia wale ambao wanaona kwamba wangependa kusaidia, wale waliokuwa na maboza watoke kuwasaidia wananchi ambao wana shida kama hii. Baada ya kusema haya, tunaomba sana binadamu na wanyama wapate uhai. Kwa hivyo sisi binadamu tuliokuwa tuna uwezo wa kupata kuleta maji, tusaidiane kushirikiana kuwaletea maji. Na watoto wetu wanakwenda shule wanakosa maji, watoto wanapata shida. Kwa hivyo tujaribu kuangalia namna gani tunaweza kuwasaidia. Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri. Mwenyezi Mungu alete mvua za kheri. Mwenyezi Mungu awaletee neema, mapenzi, waweze kushirikiana vizuri, na serikali yetu iendelee kuangalia sehemu kama hizo. Pia pawepo na amani na upendo na udugu. Mwenyezi Mungu pia aondoe matatizo yaliyoko duniani, hasa magonjwa yaliyokuwa yamejitokeza duniani. Baada ya kusema haya, nawatakia watu wa serikali, wananchi wote kwa pamoja tushirikiane kumwomba Mheshimiwa Rais aangalie kwa macho mazuri sana, macho ya upendo kwa wananchi ambao wana shida kama hiyo. Nashukuru sana, mkae salama, mpate maji hiyo iwe ni kheri, msigombane, mpendane, munywe, mupike, muanyishe wanyama, lakini pawe na amani. Asanteni sana.
Jina naitwa Melaji Ndirifu Mole, ni mkazi wa kitongoji cha Nosuyan, kijiji cha Rosimingori. Mimi ni katibu wa kitongoji hiki lakini pia tuna changamoto nyingi. Kwanza kabisa maji. Jiografia ya kijiji chetu hatuna bwawa hata moja. Tulikuwa na mabwawa matano, yote yameziba matope. Kwa hiyo kwa sasa maji hatuna kabisa. Sisi watu wa kitongoji hiki tunatembea zaidi ya kilomita 15 hadi 18 kuhemea maji mahali aliko, hasa bwawa la Nanja kule ilipo, na watu wengine wanaenda huko Naiti. Kwa hiyo hapa shida ya maji nyingi sana. Machache tu nimependa kuelezea, lakini la mwisho niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa kutuletea maji. Umeona msongamano wa kina mama, wanafurahi sana, wamependa sana. Jana usiku tulipata taarifa kwamba tunaweza kuletewa maji. Hawa mama hawajalala, wametusumbua sisi kama viongozi, ni maji itafika saa ngapi na ni lini itakuja.
Naitwa Noyoshuaka, mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Nosuyan. Tunamshukuru Mungu pamoja na taasisi aliyotuletea maji. Shida ya maji huku Nosuyan ni changamoto kikubwa sana kwa kweli. Sasa hivi tunategemea kuhemea bwawa la Nanja. Bwawa la Nanja yenyewe Limeshaharibika kwa sasa. Halafu cha pili ni umbali wamama wa Nosuyan kutoka hapa mpaka bwawa la Nanja au kwenda kufika barabarani sehemu wanayosuia maji ni mbali sana kwa ajili ya changamoto ya umbali na pori wanaipita wakati ya usiku. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kupata taasisi hii ya shirika la Kulam kuja kutuonea, Mungu kuigusa na kuja kuionea huruma wao watu wa Nosuyan. Kwa siku ya leo ni siku njema sana kwa ajili ya maji kupatikana kwa karibu, na namshukuru Mungu. Tunaendelea kumshukuru taasisi hii ya Kulam kuendelea kutupatia maji kwa sababu ni changamoto likubwa sana. Watu kwa siku ya leo waliposikia kwamba maji atakuja karibu hapa sehemu ya chekechea ya Nosuyan, hawa wengine hawajalala kabisa, wala hawajasubiri muda tuliokuambia kwamba maji atakuja kwa muda fulani. Wamewahi mapema, mafikiri sio ukweli, kwa kuwa Mungu ni mwema, ni ukweli kwa sababu maji ndio huo hapa, watu wanategemea, wanachota hapa. Kwa hiyo kwa kweli kumshukuru Mungu. Serikali hatuangalie wananchi wa Nosuyan. Wananchi wa Nosuyan wanapata changamoto maji sana. Sasa hivi mifugo wanaitegemea kuletea watoto maji ameshasofika. Sasa hivi haihusiki kwa ajili ya kiangazi, na hatujapata mvua ya kutosha kwa sababu kiangazi tumeanza mapema sana. Kwa hiyo tunamuomba Mungu aangalie Nosuyan kwa sababu shida ya maji ni kubwa sana. Watu wanateseka kwa ajili ya upataji wa maji.
Naitwa Mage, ni mkazi wa Nosuyan. Tuna shida ya maji sana, na maji ambayo tunaye ni maji machafu, alafu kwa uwepesi hatupati maji. Tuna shida kubwa sana, umbali, maji yenyewe tukienda tukipata ni maji machafu na sio maji mazuri yenye usalama. Na katika mifugo tunateseka kama wanadamu na mifugo. Kwa hiyo tunaomba msaada mkubwa kutoka kwenu, tupate maji kwa urahisi na ukaribu. Na tunaomba kwa serikali tuweze kutuangalia kwa jicho kubwa sana, tuweze kupata maji, maana tunateseka sana kwa ajili ya shida ya maji.
Kwa majina ninaitwa Laure Kisio Kinoti, ni mkazi wa kitongoji cha Nosuyan, kijiji cha Losimingori. Kwa kweli katika kijiji chetu cha Losimingori tuna shida ya maji sana. Kama mnavyoona wananchi wanavyoteseka. Yaani kwa sasa hivi tunanunua ndoo ya maji 800, 1000 kwa sehemu zingine. Kwa ujumla naweza kusema kweli shida ya maji tunazo sana. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutuangalia kwa jicho la pili ili tuweze kunusurika na janga hili la ukame au janga hili la shida ya maji.